Tukiwa hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa hapa ni mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Tabora United, mchezo ambao unatarajiwa kwenda kupigwa kunako majira ya saa 12 saa za Afrika Mashariki na Kati. Hiki ndicho ambacho kinachoendelea katika uwanja huu wa Azam Complex Chamazi. Kukumbusha kwamba katika runinga hii ama katika mchezo huu klabu ya soka Young Africans walipokuwa wenyeji wa mchezo dhidi ya klabu ya soka ya Azam Football Club, Young Africans ana kumbukumbu mbaya ya kupoteza mchezo katika dimba hili la Azam Complex Chamazi. Lakini kwa upande wa Tabora United nao pia mchezo wao wa mwisho waliweza kutoa sare katika uwanja wao wa dhidi ya Mashujaa ambao walitoka sare ya tasa bila kufungana. Je, nani kuondoka na alama tatu muhimu katika uwanja wa Azam Complex Chamazi hii leo? Dakika 90 ndizo zitakazoamua kati ya Young Africans dhidi ya klabu ya soka ya Tabora United. Hiki ndicho ambacho tutakachokwenda kukiona ndani ya dakika 90 zitakazokuwa zikijiri katika uwanja huu wa Azam Complex Chamazi. Natamani nani kumuona hii leo akianzisha mashambulizi ndani ya klabu ya soka ya Young Africans? Je, ni striker Prince Mpumelelo Dube kufunga tena katika uwanja wake wa nyumbani sawia sawa alivyowahi kufanya akiwa na klabu ya soka ya Vitalo, ama kitu gani haswa ambacho tunakitarajia ndani ya dakika 90? Sisi tuko hapa kama Kariakoo Media kwa ajili ya kukufahamisha na kukuhabarisha matukio yote yatakayokuwa yakijiri hapa hapa katika uwanja huu wa Azam Complex Chamazi. Ulinzi ni mzuri, ulinzi ni mkubwa kweli kweli, ambacho kinachoendelea katika uwanja huu wa Azam Complex Chamazi, na hivi ndicho ambacho unachokiona. Ulinzi umeimarishwa kwa ajili ya kuhakikisha basi kila kitu kinaendelea sawa sawia kuelekea katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2024 2025. Nani unatamani kuondoka na alama tatu muhimu katika dimba la Benjamin William Mkapa? Mimi yangu ni macho ambayo nakuletea simulizi hizi ndani ya dakika 90 utazipata hapa kupitia uwanja wa Azam Complex Chamazi. Stay tuned, we are Kariakoo Media.